Naitwa Irada Mahadhi, maarufu kama Irada Style. Irada Style ni jina la brand yangu, na leo nimewaita hapa kuongea na nyinyi mawili matatu kuhusiana na safari yetu ambayo ina takriban miaka 5. Lakini kabla sijaendelea, tukamilishe utambulisho. Hapa kulia kwangu nadhani na yeye atajitambulisha.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Rehema Samo, ni makeup artist mkongwe wa miaka mingi. Na kampuni yangu mwenyewe ya mambo ya makeup na mambo ya nywele, style tofauti tofauti. Lakini kupitia Rehema Samo tumepata, niko kwenye kampuni nyingine, ni brand, ni product ambayo inaitwa Nia Beauty, ambayo tutashirikiana pamoja na Irada Style katika hiyo fashion show yake ambayo itakayofanyika tarehe 17 Hyatt Regency. Karibuni sana.
Okay, kama alivyosema Rehema ni moja kati ya sponsors ama wadhamini wa jambo ambalo tunaenda kulifanya, ambao tumewaita hapa tuweze kuwahabarisha. Kwa kifupi tu, kwa kinagaubaga, tukizungumzia safari nzima ya fashion ama ya Irada Style kuanza fashion na kuingia katika ulimwengu wa ubunifu wa mitindo ya mavazi. Safari hii ilianza takriban miaka 8 iliyopita, lakini officially tulianza kuizindua kwenye jukwaa la mavazi miaka 5 iliyopita. Lakini movement ya sanaa ya ubunifu wa mavazi na muonekano mzima kwa maana ya styling ilianza kabla ya hapo. Na nilianza safari hii kama kitu ambacho unafanya kama passion au kama hobby, nikiwa katika ulimwengu wa ajira ama corporate world. Nikaona kuna changamoto mbalimbali ambazo mwanamke ambaye anapenda kuvaa mavazi ya kistaarabu anakumbana nayo anapokuwa maofisini ama eneo lake la kazi lolote lile, iwe ni kwenye biashara ama kwenye kitu chochote. Nikaona kuna hiyo haja kwa sababu na mimi nilikuwa napitia hizo changamoto. Unakuta mtu anakufuata anakuambia, nimependa mavazi yako, umeyapata wapi? Unamuelekeza sehemu ulopata, anaenda anapata huduma. Lakini baadaye nikaona instead of kuwa nawaelekeza watu waende sehemu tofauti tofauti, kwa nini hii nisiifanye iwe kama ni biashara yangu sasa, na mimi niweze kuitoa hii huduma moja kwa moja kupitia, yani watu waweze kufaidika kupitia mimi hapa. So hiyo ndo ilikuwa ni changamoto ama chachu ya mimi kuweza kuanzisha Irada Style. So takriban miaka 5 iliyopita tulianzisha hii brand ya mavazi ya Irada Style ambayo tunabuni, lakini pia tunafanya styling. Unaposema styling ni unampa mtu muonekano wa mavazi yake na the way anavyoonekana kwa nje kupitia brands tofauti tofauti. Either umemshonea ama unaenda kufanya naye kazi kama kwenye kabati lake kuangalia muonekano gani unamfaa, kwa sababu muonekano wa nje huwa unazungumza kabla ya mtu kujua uhalisia wa mtu wa ndani, kabla hajaongea au vipi. So muonekano wa nje ni kitu muhimu sana. So tunafanya kazi na watu tofauti tofauti, tumekuwa tukishirikiana na brands tofauti tofauti na tumeshinda pia tuzo tofauti tofauti ndani ya miaka hii 5. Nitashare na nyinyi historia fupi ili muweze kuchambua vitu kadhaa ambazo mtaweza kuvitumia ku build up history yenu. Nisingependa kuiongelea hapa kwa urefu sana. Kwa hiyo kama brandi ya mavazi ama ya ambayo tunafanya kazi katika kumpa mwanamke muonekano wake wa nje, tukaona ndani ya miaka hii 5 tuliofika tuanzishe jukwaa ambalo litamsaidia mwanamke kutimiza malengo yake kupitia mavazi yake, kupitia muonekano wake. Kwa sababu kitu cha kwanza mtu unavoingia na kuona na kukujaji ni kutokana na muonekano wako. So tukaona ndani ya huu mwaka 2023 tuite wanawake ambao tutakaa nao, tutasherehekea nao miaka 5 hii ya Irada Style, lakini pia huu ni mwezi wa wanawake unaotambulika kimataifa. Tukaona tutenge hii siku maalum tuweze kushirikiana na wanawake ambao watatokea katika tasnia tofauti tofauti, wafanyabiashara, mabinti ambao wamekuwa inspired na brand yetu. Kwa sababu wakati tunaianzisha Irada Style tulikuwa tunataka kwenda kusaidia mabinti wa kike ambao wanapenda kuonekana Wamependeza, lakini katika mavazi ya kistaarabu. Na hili ni kundi la watu wachache sana katika jamii ambao wanapata hizi struggles. So tukaona tuanzishe kitu ambacho kilikuwa kinafahamika kama meet and greet. Tulikuwa tunaita kikundi cha wafanyabiashara ambao wana ndoto zao, wana struggle katika mambo yao na kutimiza malengo yao. Tunatumia experts tofauti tofauti waweze kuwasaidia kuweza kutimiza malengo yao. So tulikuwa tunafanya kidogo kidogo, lakini tukaona sasa ifikie muda tufanye kwa ukubwa zaidi, tuite wanawake waje hiyo siku ya Ijumaa ambayo itafanyika pale Hyatt. Kutakuwa kuna uzinduzi wa fashion show ya Ramadhan na Eid collection ambayo kila mwaka huwa tunazindua. Kwa hiyo siku hiyo tutazindua fashion show ya Ramadhan and Eid collection, lakini pia tutachagua hawa wanawake ama mabinti ambao tunaweza kuwafanyia mentoring katika huu muda wa mwaka mzima, kutimiza malengo yao ya kibiashara na hususan kuwapa fursa tofauti tofauti, especially ikiwa katika upande huu wa ubunifu wa mavazi na mitindo. Lakini pia itakuwa ni siku ya kusherehekea wanawake duniani, na pia kutakuwa kuna mnada ambao utafanyika katika yale mavazi yatakayoonyeshwa. Tutachagua baadhi ya mavazi, tutafanya mnada ambao pesa itakayopatikana hapo itaenda kutumika kusaidia vituo vya watoto yatima na wale wasiojiweza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu itakuwa ni weekend ya mwisho kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. So kitakachopatikana pale tutaweza kukirudisha kwa jamii kwa kusaidia wenye uhitaji na hao mayatima. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hiyo siku, itakuwa ni siku ya Ijumaa pale Hyatt Kilimanjaro Hotel kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku. Mnakaribishwa sana kama vyombo vya habari, media tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukifanya nazo kazi katika hii miaka yote. So karibuni sana siku hiyo muweze kushuhudia namna ambavyo fashion na style zimebuniwa na Mtanzania katika namna ya kuonesha mwanamke wa kisasa anaweza vipi kuonekana anavutia na akapata heshima yake kwa mavazi ya kistaarabu, kwa kuchukulia mfano mkubwa sana rais wetu ambaye ni mama yetu wa taifa, Rais Samia Suluhu Hassan. Muonekano wake umekuwa una inspire wanawake na wasichana wengi sana kuweza kuvaa mavazi ya kistaarabu, ambayo haya mavazi ya kistaarabu hayajali ni yanatokana na dini gani wala like hayana ubaguzi wa dini wala kabila. Vazi la kistaarabu linaenda kwa mwanamke na mwanaume, na ndicho hasa tunachozingatia hata sisi hapa kama Irada Style siku hiyo ya Ijumaa. Na siku hiyo ya Ijumaa audience ambayo tutaenda kuongea nayo au ambayo tumeialika ni viongozi mbalimbali kutoka serikali na taasisi tofauti tofauti kubwa kubwa, kwa sababu kama tulivyosema tunataka kusaidia na kuonesha namna gani binti wa Kitanzania, mwanamke mfanyabiashara na mjasiriamali anaweza kuonekana tofauti akiwa katika mavazi ya kistaarabu na akaweza kushindana na kuingia katika soko la ushindani wa ajira, katika biashara na vitu kama hivyo. Vazi lake lisiwe ni kikwazo kwake. Kwa hiyo tunatarajia mgeni rasmi awe ni binti na ni mama na ni mwanamke ambaye tasnia ya mitindo na mavazi ndio ilimtambulisha, lakini akaonesha namna ambavyo yeye ni zaidi ya mavazi yake. Akaingia katika nyadhifa tofauti tofauti na akafanya vizuri sana. Na huyu si mwingine bali ni Jokate Mwegelo ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa wilaya kule mkoani Tanga. So atafika pale, Jokate ana represent rika la wasichana na wadada ambao wanapenda mafanikio yao yaweze kufika mbali zaidi na wasitambulike tu kwa uzuri wa sura zao ama namna ambavyo wanavyovaa. So vazi la kistaarabu utakalovaa lisiwe ni kikwazo cha wewe kukufikisha mbali. Na tumemchagua Jokate kwa sababu pia ni fashion icon, ana influence kubwa sana kwa vijana, wanawake na hata wasichana na hata wanawake wenye rika kubwa, kwa sababu wote tumemuona namna ambavyo amekuwa akipambana kutoka ngazi ya chini kama ni mwanamitindo na sasa hivi ni kiongozi mkubwa sana. Kwa hiyo tutakuwa naye hiyo siku pamoja na viongozi wengine, tukizungumzia hapa ni wakurugenzi na managers kutoka taasisi tofauti tofauti na private sectors na wafanyabiashara tofauti tofauti. Kwa hiyo karibuni sana hiyo siku ya Ijumaa, tunawakaribisha kama vyombo vya habari, na tumeweza kushirikiana na na makampuni tofauti tofauti ambao wameamini juu ya hili jukwaa la fashion, la fashion in modesty, na wameweza kushirikiana na sisi kama ambavyo tumewatumia brand ya Nia, ni a cosmetic brand ya hapa hapa Tanzania, inatengenezwa hapa hapa Tanzania. Na kama Irada Style tunaamini katika kujivunia vya kwetu tunavyovifanya. Tumeingia kwenye hii tasnia ya mavazi kuweza kumfanya msichana ama mwanamke ajivunie kuvalishwa na brand ya Kitanzania na sio kushadadia tu brand za nje au vitu kama hivyo. Aweze kujivunia kuvaa brand ya Kitanzania na apate that confidence ambayo akisimama popote pale atasema nimevalishwa na Irada Style. Irada Style ni brand ya Kitanzania, inabuni lakini at the same time inafanya styling. Tickets zinapatikana katika duka letu ambalo liko hapa hapa Dar Free Market, duka namba 21 Irada Style, lakini pia tickets zinapatikana Ilala pale kituoni Amana kwa Farida Mo, na pia tickets zinapatikana kwa Two Dubai Collection pale Kinondoni. Kwa hiyo tumechagua Kinondoni, Ilala na hapa Dar Free Market. Kwa maswali zaidi watu wanaweza kutembelea ukurasa wetu wa Instagram Irada Style Official, watapata inquiries zote pale. So ni hayo, unless kama kuna maswali tutashare na nyinyi the short history ya kampuni yetu mpaka kufikia hapo kwa ajili ya kuweza kufahamu zaidi juu ya movements za Irada Style. Ni kweli kumfanya binti wa Kitanzania mwenye umri mdogo kushawishika kuvaa mavazi yenye ustaarabu, inabidi kwanza uongee lugha yake. Hata sisi wakati tunaanzisha hii brand hatukuwa completely tumetransform moja kwa moja kutokana na yale mavazi ambayo unaweza kusema yanakiuka utamaduni. Mtu ambaye anavaa mavazi ambayo maybe yanamuonesha maungo yake, yanamuexpose yeye kama mwanamke, unatakiwa uende naye taratibu kwanza. Ndo hapo inapokuja lile swala la kufanya styling. Sisi hatuishi kubuni mavazi, tunamstyle mtu. Kwa Kiswahili najaribu kutafuta neno sahihi la styling, lakini kwenye kumstyle mtu unaweza ukaanza na mavazi ambayo yeye anayo tayari, unamtransform taratibu. Na hivi ndivyo ambavyo tumekuwa tukifanya kazi kwa kuwashauri hao mabinti kwamba unaweza ukaanzia hapa. Kuna stages tofauti tofauti. Stage ya kwanza sisi huwa tunaita safisha kabati. Safisha kabati, unaenda kwenye kabati lako, let's say, unasema mimi nataka nibadilike, nataka, wanaanzaga kusema Dairada nataka nivae kama wewe, lakini hizo nguo zako ghali, au Dairada nataka nianze nivae kama wewe, lakini sasa hivi sina kazi ya kununua. Naambia hebu niambie kabati lako limekithiri mavazi aina gani? Mimi nina jeans, nina t-shirts, nina vinini. Nikamwambia okay, kwenye zile jeans hebu tuanze kununua top kubwa kubwa, au chambua zile yani mavazi ambayo ungependa kuvaa, alafu kwenye ile kabati lako tuanze na lile kabati lako. So hiyo ni stage ya kwanza, safisha kabati. Anza na kile ambacho ulichonacho, kwa sababu I know si kila mtu ambaye anaweza kumudu kununua nguo mpya kila siku, lakini unaweza kukuta kwenye kabati lako una mavazi ambayo umepita mwaka hujawahi kuvaa. Then you don't really need hizi mavazi, iwe ni nguo, viatu, nini. So kwa kuanzia namshauri, hebu tuanze na hichi ulichonacho kwanza, and then tunaanza kubuild tofauti tofauti. Unatoka unaenda kununua nguo. Kama unajiona kabisa unataka kuvaa mavazi ya kistaarabu, acha kununua nguo ambazo zinabana bana, yani anza kuongea na ile sauti yako, ikiona kitu unasema hebu nahitaji hiki, wakati you don't really need that. So hivyo, na hii ni kwa stage ya mtu binafsi, yani kwa kwanza na kile alichonacho. Lakini kitu kingine tumekuwa tukitoa sessions za 101 free kabisa. Mtu anakuja naongea naye na mshauri, na sio lazima anunue kwetu ama avishwe na sisi. Tunaweza tukamwambia unaweza kufanya kazi na watu kama hawa na watu kama hawa na watu kama hawa. Lakini pia ukiangalia mavazi yetu ambayo tumekuwa tukibuni ndani ya miaka hii mitano, yote yanaweza kumshawishi mtu akaona wow, kumbe naweza nikajifunika nisioneshe ngozi yangu wala maungo yangu na nikapendeza tu na nikawa tofauti. So kwanza tunamuonesha hichi kitu kinawezekana kwa sisi wenyewe kuwa ma advocates wa hichi tunachokizungumza. Wanasema you walk the talk. So unashauri hiki alafu unafanya hiki. Mtu akuone kupitia wewe kwamba anakuona namna unavyo transform kutoka huku ulikokuwa unavaa vivazi hivi kama unavyosema venye vinavyokiuka maadili mpaka umefikia level fulani, hata na yeye anaweza yani anajiona kupitia wewe. Umeelewa eh? Hatufanyi sana like rocket science kuvaa mavazi labda ghali sana. No, no, no. Hizi kama huyu dada alivyovaa hapa, kavaa jeans, kavaa na hiyo top yake ndefu, kavaa vazi ya kistaarabu. So lazima ujifunike gubi gubi kwa sababu ustaarabu ni yani ni ile namna ambavyo unatokea afu mtu anasema huyu ana muonekano wa kistaarabu.
So it's like that. Sio nimekujibu vizuri? Yeah.